Hilo tutalikuta pia, maana tumbaku zinaharibika mashambani kwa kutokuenea mbolea kwa wakati. Tayari uchumi wa tumbaku wa mwaka huu umezorota kulingana kufuatana na kutokusambaza mbolea kwa wakati. Sasa basi, kama ni serikali kuwa na miaka mitatu unasema bado serikali inafuatilia, na serikali ndicho chombo cha mwisho katika nchi, katika utawala. Wale kama ni kampuni wana mali mbalimbali wanaweza kutaifishwa na serikali na kulipa madeni yao wanayodaiwa na wakafungiwa leseni hiyo, lakini bado tunaambiwa serikali bado inafuatilia. Hebu tungeomba sasa kuungana na mwenzetu aliyokwisha kusema sasa hivi, tukubaliane wengine waliokwisha leta pembejeo zao kwetu kwenye vyama na wanadaiwa, tukate moja kwa moja, tusiandike cheki tena kwenda benki kuwalipa fedha. Unamlipaje mtu namdai? Useme namdai, unamlipa, ndipo eti tena utengeneze utaratibu na serikali atakulipa. Na mlipaje ameshanilipa zile pembejeo ni fedha. Liangaliwe kwa makini, serikali mtusikilize na sisi kilio chetu. Tunaweza kusema kwamba labda ni watu wa chini sana kwa kuwa tuko vijijini, lakini sisi ndio wazalishaji tunaoinua uchumi wa taifa. Tunahangaika usiku na mchana, tunalala tunachochea tumbaku, alafu tunadhulumiwa.
Hizo kampuni mbili ambazo zimesumbua siku za nyuma hapo, na Mo Green ndo anayesambaza madawa, wanatakiwa kulipa na sio vinginevyo, na sio walete pembejeo kwenye vyama ambavyo vinadai alafu waje kukusanya tena hela. Wanatakiwa kulipa na sio vinginevyo. Kwa sababu gani? Kama serikali inafahamu kabisa kwamba hawa watu wanadaiwa na wengine tunasikia wana magorofa, wana majumba, kwa nini wasifilisiwe ili vyama viweze kulipwa? Au kwa nini hao watu wasikae kizuizini mpaka walipe fedha za watu ndo waweze kuachiwa? Sasa leo tunazungumza hapa, tutakuwa tumemaliza, lakini mkutano mwingine wa mwakani tutakuja na lugha nyingine. Tuache hayo mambo, watu waliumia, wanatakiwa kulipa fedha. Lazima leo tukubaliane kwamba tunachukua hatua gani juu ya hao watu na zionekane hatua zimechukuliwa.
Tumbaku wanaposema wadau, mpaka sasa haina mbolea, ina miezi miwili, lakini ni zao ambalo mnalijua kabisa linatakiwa lichukue mbolea muda gani. Mwisho wa siku inakuja kwamba hii hasara ni ya mkulima. Umeelewa? Hamtasema ni ya kwenu, hamtasema ni ya kwenu, hii hasara ni ya mkulima. Nachotaka kuomba kusema bodi, hebu naomba mtufungue njia tujue kabisa hili tatizo linatokea wapi, kwa sababu kila mwaka ni tatizo hili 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 hili. Tumbaku inatakiwa iungwe mbolea ndani ya siku 7 toka kupandwa. Leo ina miezi miwili haijaungwa mbolea. Tumekopa hela kama chama na hela zimechukuliwa benki, zimeenda kununua mbolea, iko wapi?
Hakikisha kwamba tunajua hiki ambacho tunamdai kwa makubaliano yetu kinatosha, na kama hakitoshi tuwasiliane na bodi zingine. Nikataja bodi ya korosho, nikataja bodi ya miwa. Ndicho tunachokifanya ndugu zangu. Kwa hiyo magari kuzuiliwa au yasitembee, yakamatwe au awekwe lock up. Nafikiri eneo hilo sasa kwa sisi kama chombo siwezi kuwa na maamuzi, isipokuwa ni kwamba maelekezo ya serikali pale katikati kuna msimamizi na mratibu wa zao na sheria za zao la tumbaku nchi hii.
Dawa ya mkopaji ni kufanya nini? Ni kulipa. Tunao hawa watu wa mabenki, na wao wanapokopesha ni lazima ile hela irudi iende ikopeshe kwa watu wengine. Sasa kumekuwa na utaratibu, watu wengine wanakuwa sio waaminifu kwenye urejeshaji wa mikopo. Mimi niwaombe waelimisheni wakulima kwamba wasipokuwa wanalipa, maanake kwa msimu unaokuja vyama vyetu vitakuja kukosa sifa ya kuweza kukopeshwa. Lakini hata hivyo tunamkopesha ili yeye aweze kunufaika na kuweza kuhudumia kama ni kilimo chake au kama ni tumbaku kwa wakati. Kwa hiyo mimi niweze kusema kwamba tusimamie urejeshaji wa hii mikopo kwa wakati ili tuweze kuwa na sifa kwa kipindi kingine.
Naona tukisema ninachokiona au ushauri wangu, tumemsikiliza mtu wa TCJE na tukumbuke kwamba yeye ndiye ameingia mkataba na nani? Na hizi kampuni za usambazaji, si ndio? Sasa kama ameingia mkataba, maana yake hata haya malipo ambayo tunafanya tunayolipa ya pembejeo yanaingia kwenye akaunti ya TCJE ndio waweze kulipa wale supply. Ninachokiona hapa, kwa vile ile fedha inapita kwake, ningeshauri kama mkutano mngeweza kutoa maazimio ya kusema sasa tumwambie TCJE ahakikishe anamkata bila kabla ya kumlipa kwa mujibu wa mkataba kama alivyokwisha kuahidi, ili tuweze kuliweka sawa, kwa sababu tukisema sisi tunaanza kulikata huku chini, lakini mkataba tayari TCJE anao mkataba na ndio chama chetu ambacho kinatufanya nini, kinatusimamia. Kwa hiyo ningeomba kama wajumbe kwamba kama alivyokwisha kusema, kwa sababu hela inaingia kwake na yeye ameingia mkataba, lazima kwamba hela ikiingia amlipe, basi tutoke na maazimio tumtaski huyu mtu, tumtaski TCJE kwamba ahakikishe sasa tunabanana naye yeye TCJE kwamba.
Itafika Jumanne, iwe Jumanne kweli. Sawa ndugu zangu, nilikuwa naomba ndugu wanachama tuhame kwenye eneo hilo la mbolea. Kama kuna eneo tofauti, kuna mtu anataka kuelezea tofauti na yale yaliyosemwa labda, lakini nilikuwa naomba tuhame hapo. Wakati nawaomba hivyo, nijibu sasa na swali ambalo ni swali letu la ndani. Kuna msemaji mmoja alisema juzi kwamba unasema mifuko umeleta zaidi ya NPK ya ile tuliyokuagiza, si ndio? Ndio maana tunaguna. Nilikuwa naomba nilitolee maelezo kidogo. Ndugu wajumbe, NPK tulizokuwa tumeagiza awamu ya kwanza ni 119,000 kama zilivyoandikwa, lakini hapa katikati kumejitokeza vyama vingine na mahitaji mengine ya kampuni kwamba ongezeni. Sasa ilikuwa ngumu vile vyama kuviacha bila kulipa zile NPK, kwa kuwa ni wenzetu wameamua kulima zao la tumbaku na wameanzisha wakati tayari makisio yalishapita, tuliamua tugawane zile zile 119,000 wakati hizi zingine tunaendelea kusubiri za nyongeza. Kwa hiyo za nyongeza zitaenda hata kwa wewe ambaye hazikukamilika awamu ya kwanza.
Tuma taarifa za awali kupitia ofisi ya Chuo Kikuu, lakini si vibaya mkasikia hakuna kilichobadilika mpaka sasa hivi, kwa sababu sijapata mrejesho au taarifa mpya zaidi ya zile ambazo zilikuwepo. Wizara husika ya Kilimo inaandaa utaratibu ambao mwongozo wa kutoa ruzuku tumeambiwa kwamba utatolewa. Ikiwa ruzuku itapatikana, tutajulishwa, na mwongozo huo utatoa maelekezo yote nini sisi kama wakulima wa tumbaku tutafanya na tutanufaika vipi katika mwongozo huo.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.